Hayo yakijiri, biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Ndenderu, eneo la Molo, kaunti ya Nakuru, wakati wa mazishi ya miili ya watu wanne na familia moja wanaodaiwa kuuawa kisha kuchomwa wiki moja iliyopita.
Alice Njeri na wanawe watatu walizikwa ndani ya jeneza moja, huku mshukiwa mkuu wa mauaji hayo ambaye ni mumewe marehemu David Maina akiendelea kuzuiliwa na polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anatueleza.
Miaka 10.
Ni tukio ambalo liliwacha wenyeji vinywa wazi, wengi wakibaki kunong'onezana, tukio la mauaji ya wanne hawa likisalia jipya akilini mwao. Alice Njeri aliyetajwa na wenyeji kuwa mtu mtulivu na mwenye bidii alikumbana na mauti yake pamoja na wanawe watatu baada ya mumewe David Maina kudaiwa kuiangamiza familia hiyo kisha kuichoma kwa moto kwa kiasi kisichotambulika ili kuficha ushahidi. Miili ya Alice Njeri pamoja na wanawe watatu Francis Mwangi mwenye umri wa miaka 9, Lucy Nyambura wa umri wa miaka 6 na Samuel Kamau wa umri wa miaka 3 iliwekwa ndani ya jeneza moja na kuzikwa kwenye kaburi moja.
Alikuwa na haja na boma lake, lakini sasa kugojea kwake kumempelekea mpaka kwa kaburi. Sasa ningeomba mtu yeyote, ukiwa na mzozo kwa boma lako, ni afadhali kuondoka ukatafute amani. Walikuwa wanatengana, anakuja tunaishi na yeye hapa, kisha mama ya bwana yake anampigia simu, anamtumia fare, anarudi.
Kulingana na wenyeji, matumizi ya dawa za kulevya yamekithiri mno eneo hili la Molo na kusababisha migogoro ya kinyumbani ya mara kwa mara kiasi cha maafa ya aina hii kushuhudiwa.
Shida zimekuwa nyingi za kinyumbani, hasa upande wa vijana, kazi zimekosa. Hivyo wengi wao wameingilia kunywaji wa bangi, kunywaji wa pombe, na hata unakuta ya kwamba nyumba zao hawazishughulikii.
Watu ambaye wasiokuwa na hatia wanauliwa hovyo hovyo hivi. Ninataka kusema hii ni mambo ya pombe na bangi. Tuone vile tunaweza kumaliza pombe na mambo ya bangi kama serikali.
Mshukiwa mkuu David Maina ambaye ni mume na baba wa marehemu ataendelea kuzuiliwa na polisi kwa muda wa wiki 2 zaidi kwa ajili ya uchunguzi. Geoffrey Nyongesa, NTV.